Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Kajala amemtupia kijembe Konde Boy. Inasemekana kwamba Kajala bwana, kuna hii video ambayo imesambaa huko mitandaoni katika ile Color Festival. Ile ni tamasha la ambalo limefanyika hivi karibuni likiwa linaonyesha watu wakiwa katika kujipaka marangi rangi. Ni tamasha la hivyo yani, theme ilikuwa ni hiyo. Au bwana, so ma celebrity wengi sana waliungana kwa ajili ya kusherehekea katika tamasha hilo, lakini kulikuwa pia vile vile kuna nyimbo mbalimbali zilikuwa zinapigwa, lakini Kajala alijirekodi video ambayo imeenda viral huko mtandaoni ikiwa inamuonyesha Kajala akiwa anaimba wimbo ule wa Marioo kwamba nani ana namba ya Coy Mzungu ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha aende akachekeshe, mimi mtu mzima unanitishia nyau. Ulisema tuachane, mimi nikamwacha, nimesha move on, leo ananigandaganda. Umeona bwana. So hii ni nyimbo ya Marioo, lakini Kajala the way alivyokuwa anaimba na kujirekodi na kutabasamu, watu wakaona kama vile mbona anaimba kama vile kijembe kwenda kwa Konde Boy. Hebu sikiliza hapa the way ambavyo Kajala mwenyewe alivyokuwa anaimba.
Ampigie, mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe. Mtu mzima anatishia nyau, eti kosa si kosa, anasema tuachane, nikamwacha, nikamove on, ananigandaganda. Ampigie.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku kwenye comment section watu wanasema kwamba bwana Kajala amelewa hapo jamani, mumsamee. Kwa msema kwamba bwana nyie mchokozeni tu, na akilewa na yeye pia akianza kuwapeni madongo msimind. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli hapa inaonekana kwamba Kajala bwana anyway Konde anamkubali bado. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu naye pia anajiona keki. Hebu achana na Konde bwana, endelea na mambo yako. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana ni vibe tu bwana, mtu akiimba kidogo tu mnahisi kama vile amemchamba mtu. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni vibe kweli au ni kwamba kweli ni kwamba kweli Kajala kwa namna moja au nyingine alikuwa kama vile anataka kufikisha ujumbe kwa Kajala. Sorry, kama vile Kajala alikuwa anataka kufikisha ujumbe kwa HARMONIZE. Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.